Natembea kwa imani, nataka nifike ng'ambo salama, lakini njiani mawimbi ni mengi, nataka nifike ng'ambo salama. Safari ya imani, natembea kwa imani, nataka nifike ng'ambo salama, lakini njiani mawimbi ni mengi, nataka nifike
Oh Lord.
Nisaidie.
safari, safari
Ya imani, natembea kwa imani, nataka nifike ng'ambo salama,
nataka ng'ambo, lakini
njiani mawimbi ni makali, nataka
nataka nisaidie,
nishike mkono nisizame, mawimbi ni mengi, niokoe.
nishike,
Nishike mkono nisizame, mawimbi ni mengi,
Oh Lord.
nisaidie,
niokoe.
nishike mkono,
Nishike mkono nisizame, mawimbi ni mengi,
nisaidie, nishike mkono, nisizame, mawimbi ni mengi, niokoe, nishike mkono,
nisizame, mawimbi ni mengi,
niokoe. Safari
ya imani, natembea kwa imani,
nataka
nifike ng'ambo salama,
lakini
njiani mawimbi ni makali, nataka
nisaidie,
nishike mkono nisizame, mawimbi ni mengi, niokoe.
nishike,
Nishike mkono nisizame, mawimbi ni mengi,
nisaidie,
niokoe.
nishike,
Nishike mkono nisizame, mawimbi ni mengi, niokoe.
nishike,
Nishike mkono nisizame, mawimbi ni mengi, niokoe.
nishike,
Nishike mkono nisizame, mawimbi ni mengi, niokoe.
nishike, hautasama,
Gusa na kuinua. Asante, pokea sifa, pokea utukufu. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. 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 Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Oh, Lord. Yes. Asante. Asante. Thank you. Thank you. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. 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 Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Yes. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, yes, Jesus. Yes. Yes. Yes, Lord. Thank you. Sante kwa kazi nzuri. Sante Bwana majeshi. Wewe utupiganiaye vita. Oh Jesus. Mtetezi wa haki. Mtetezi wetu. Yeah. Yes, yes, Lord. Yes. Mkono wako sio mfupi. Yeah. Yes. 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 Nguvu zako zimejaa hapa leo. Mkono wako uko hapa leo. Yes, Lord. Yes, Jesus. Nguvu zako ziko tayari kututendea. Nguvu za Mungu ziko tayari kuponya. Nguvu za Mungu ziko tayari kuinua. Nguvu za Mungu ziko tayari kufariji. Nguvu za Mungu ziko tayari kukuweka hatua nyingine. Nguvu za Mungu zimejaa. Nguvu za Mungu aliye hai, Mfalme mkuu, Bwana wa majeshi, Mungu mwenye uwezo, Mungu aliye juu sana, ametukuka, ametukuka katikati yetu, ni mtendaji. Yes, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, mighty God. Thank you, mighty God. Yes, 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 Lord.
Thank you, thank you Jesus. Wewe ni Mungu utuponyaye. Sema utalituma neno lako litatuponya. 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 Yes. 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 Unatembea katikati yetu. Unatuhudumia. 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 Unahudumia kila mmoja. Unahudumia makundi. Unahudumia familia. Unahudumia watoto. Yes, Jesus. Sante kwa mkono wako na uweza wako wa ajabu. Sante Bwana Yesu. Sante Baba mbinguni. Sante Mungu uliye hai. Thank you Lord. Thank you Jesus. Hakuna jambo ngumu linalokushinda. Tumekuja kwako, tumenyenyekea kwako Bwana. Yes, tunajiachilia uweponi mwako. Thank you Lord, thank you Jesus. Inua tu mikono zako. Nguvu za Mungu zimejaa hapa zikuhudumie. Thank you Jesus. Inua tu mikono zako, mwamini Bwana. Amini Mungu kwa ajili ya maisha yako leo. Mwamini Bwana kwa ajili ya huduma yako. Amini Bwana lile linalokusumbua kwenye moyo wako, mwaminie Bwana leo. Yuko hapa kukuhudumia. Yuko hapa sio kwamba kuache hivyo ulivyoingia. Yuko hapa akaweza kuleta change, mabadiliko ndani yako, mabadiliko ya kiungu, mabadiliko ya kiungu kwa jina la Yesu. Yes. Yes. Hizo nguvu zinatuhudumia. Yeah. Kuna utendaji wa nguvu za Mungu katikati yetu. Kuna utendaji wa nguvu zake. Kuna utendaji wa mkono wa Mungu umeshuka hapa. Yes, yes, yes. Thank you, thank you Lord. Thank you Lord. Napenda uweponi mwa Bwana. Napenda kukaa katika uwepo wake. Napenda kukaa katika nguvu zake. Maana nahisi zikinihudumia leo. Nahisi kabisa nguvu za Mungu zinahudumia watu hapa. Yes. Yes. Nguvu za Mungu zinafanya urejesho. Lesho mahales. Leleboso prahashta lebehedianos. Zengrados saprahante lebezia kataya. Rolobo sapraanto zekila kraantes. Zebonta praash telebezi kuta antas. Yes. Nahisi katika moyo wangu kuna mtu ako na jambo, kuna mtu ako na hali fulani. Amini Bwana kwa ajili ya hiyo issue. Yes. Maana nguvu zake zinatenda sasa hivi. In the name of Jesus. Kila mtu mkabidhi Bwana mizigo, fadhaa zako, maswali yako mpe Bwana sasa hivi. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Hiyo hali mpe Bwana. Lamoso prahashte la bahandis. Rekeziko sokra abahande prahashta. Ni ugonjwa, mwamini Bwana kwa ajili ya ugonjwa. Amini Bwana kwa ajili ya udhaifu. Mwamini Bwana kwa ajili ya moyo wako. Mwamini Bwana, mwamini Bwana sasa hivi. Oh my God. Zelekoske krahashta la bahando. Zentekelia koza kraa. Zebela zu prahanto za paole dia kazandes. Rebeshendo kraase prutamanda. Zengo za kreela kabazo prahande sepredi. Hakuna jambo ngumu mbele zake. Kila shida inayeyuka, kila ugonjwa unayeyuka, kila matatizo inayeyuka, kila shida inayeyuka, kila changamoto mbele zake Zinayeyuka, zinayeyuka, zinayeyuka. Maana mbele za Mungu ni kama moto, ni kama moto. Nguvu zake ni kama moto, zinayeyusha kila hali, zinayeyusha kila shida, zinayeyusha kila ngome, zinayeyusha kila matatizo, inatoweka, mataifu inatoweka. Yes Lord. Zalobo shandelebesika prahaso mendo kaya kose prikalande siprehusta pahadis menoso prahante keledis repesha kudasko prahandas. Nipate tu watu ambao wameweka tumaini kwa Bwana, wameweka mioyo yao kwa Bwana. Makose krino soprahaste pahanda zelemengos keprodi rakaya mande, anashuka na tumaini, anashuka na nguvu, anashuka na nguvu. Nguvu zilizofufua Yesu kutoka kwa wafu ziko katikati yetu, ziko mahali hapa kwa ajili ya utendaji. Zinahitaji tu mtu, zinahitaji tu mtu anayeona kwamba hapa siwezi, anayeona kwamba hapa siwezi. Nahitaji tu Bwana, nahitaji tu Bwana, nahitaji tu mkono wake, nahitaji tu neno lake, nahitaji tu sauti yake. Anaweza akapatilisha, anaweza akatenda, anaweza akapatilisha huo mlima unayeyuka mbele zake. Tazama wana wa Israeli, mlima, my God, tazama wana wa Israeli, oh my God, ukuta mbele yao uliyeyuka, ukuta mbele yao uliachilia. Zako Abraha, Zebroho Abrahandes, Rakoske Abraham, Lamoske Brahlizo Abrahanta Kabaista Prohosta. Nyenyekesha moyo wako, nyenyekesha moyo wako, nyenyekesha moyo wako mbele za huyu mfalme. Mfalme Bwana majeshi yuko hapa. Rakosoposhakata Zelegongra bahanto brahashte Zebota kapanto brahate. Hapa unatamani usitoke bure katika nyumba hii. Unaweza ukauachilia moyo wako mbele za huyu mfalme. Unaweza ukaachilia moyo wako mbele za Bwana. Unaweza ukauachilia moyo wako katika hizi rehema ambazo naona zimeshushwa mahali hapa. Unaweza ukaachilia moyo wako katika huruma za Bwana ambazo zimeachiliwa sasa hivi. Yes, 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 yes. Ya Mosa Kabadaya. Kusudi la Bwana leo ni kwamba ahudumie kila mmoja. Kusudi lake ni kwamba ahudumie makundi. Kusudi lake ni kwamba ahudumie kanisa. Na umekuja uhudumiwe. Kama hujawahi amini, unaweza ukamwamini. Kama unaweza ukaamini Bwana, kama unaweza ukajiachilia, kama unaweza ukafanya zaidi ya hivyo unavyofanya. Rako zakatelia zakota kradisa, maana baada ya ibada hii utafurahi kile Bwana atakuwa amefanya. Rangusa brahantes, anaenda mbele za mfalme, anatoka huko amefurahi, maana ametendewa. Zako zakataya. Wewe unajua ni tatizo gani linasumbua moyo wako. Wewe unajua ni nini kinasumbua moyo wako. Unaweza ukaachilia leo. Oh my God, unakata tamaa, umekosa tumaini. Anaitwa Bwana wa matumaini, anaitwa Bwana wa tumaini. Namuona kabisa yuko hapa. Zanta Satori, Zante Kedia, Zanto Kadie. Wewe ambao unaona hiyo hali ni ngumu, oh my God, hiyo hali sio ngumu, hiyo hali sio ngumu. Wewe unaona kwamba huo mlima kwamba umekushinda, huwezi ukaona ng'ambo ya pili. Oh, sio hivyo unavyoona. Ona katika Kristo, ona ushindi katika Bwana huyu aliye hai, maana anaweza akakatenda leo zaidi ya vile unavyowaza. Makozo kopo shakataya. Leprane sekedelianos. Ye manosa kabada. Relebo sokrahanta labazia manoski praataya. Yes, Lord. Yes, Jesus. Yes, Lord. Daudi anasema aliangalia, amezungukwa na maadui, amezungukwa na hali nzito.
Sema nitatazama milimani, msaada wangu watoka wapi? Akasema watoka katika Bwana. Msaada ni katika Bwana. Kuna nguvu za Mungu zinayeyusha mioyo ya watu. Naziona nguvu za Mungu zikizunguka zikiyeyusha mioyo ya watu. Naona nguvu za Mungu zikiyeyusha kila uzito, kila makasiriko, kila hali nzito. My God, Sando Seprahasi Rose Prahash Kabus Prante Zepelia. Daudi alimlilia Bwana maana aliona tumaini kwake. Daudi alimtazama Mungu aliye hai. Na wewe pia unaweza ukamtazama leo. Unaweza ukamtazama leo. Unaweza ukamtazama leo. Kanisa tunaweza tukamtazama huyu Mungu hatendaye, hatendaye, hatendaye. Umesikia vitisho vya Goliathi muda mrefu, umesikia vitisho vya adui, umesikia kabisa kwamba hautafaulu, umesikia kwamba hautaweza, lakini mkono wa Mungu uko hapa kukuhudumia. Mkono wa Mungu uko hapa kukuinua na kukufikisha mahali alipokusudia Bwana huyu aliye hai. Yes, Jesus. Yes. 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 Lord Jesus. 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 Oh God. Oh Lord. Yes. Yes. Haya mahangaiko yanaisha. Haya masumbufu yanaisha. Thank you, Jesus. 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 Pokea msaada wa kiungu. Pokea msaada wa Roho Mtakatifu. Kila mtu pokea msaada wa Roho. Pokea msaada wa nguvu zake. Pokea msaada wa utendaji wake. Hizo nguvu za Mungu ziko hapa kwa wingi mno. Yes. Utahisi kwa miguu yako hakuna nguvu. Utahisi miguu yako inakosa nguvu. Utahisi kabisa. Utahisi kabisa. Hizo nguvu za Mungu ni za ajabu. Hizo nguvu za Mungu zinayeyusha. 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 Na zinaachilia tumaini. Zinaachilia ushindi. Yes. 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 Wewe ambao unaona umefika mwisho, haujafika mwisho bado. Mkono wa Mungu uko hapa. Mkono wa Mungu umekukalia. Mkono wa Mungu umekukalia. Mkono wa Mungu umekukalia. Mkono wa Mungu unakukalia sasa hivi. In the name of Jesus. Kutana na msaada wa Mungu. Kutana na msaada wa Mungu. Kutana na msaada wa Mungu. Hizi nguvu kama siwezi kukuhudumia, ni kitu gani kingine kitakuhudumia? Yes. Yes. Naweza uka connect katika nguvu za Mungu. Connect katika hizi nguvu zikakuhudumie. Nahisi kabisa nguvu za Mungu zimejaa hapa kuliko kawaida. Yes. Tahisi mwili wako kabisa unaisha nguvu. Maana nguvu za Mungu zinayeyusha chochote ambacho ni cha kibinadamu. Zinayeyusha akili za kibinadamu, hekima ya kibinadamu. Yes. In the name of Jesus. Pokea. Makosa la Yesu. Relezo bahato brahashte bahato. Zeketela, zeketela. Na hizi bado, hizi nguvu bado zimejaa, ziko tu hapa. Ziko hapa za ajabu. Ziko hapa na ni mingi kutumia watu.
Aliye tayari lazima atahudumiwa. Aliye tayari atatembelewa na hizi nguvu. Aliye tayari atamwona Bwana. Aliye tayari atashuhudia kile Mungu anatenda. Aliye tayari ataona katika roho kinachofanyika. Pokea huo uwezo, my God. Zakobatia Zalomanto brahashte zekente krina soprahatea ombrate zupruhutakapaya zekela noske prinakoste brahatea lende kebezina konta kradi lamprahato brutoski rekebe shetele bataya. Ni ugonjwa unakusumbua, kama ni mimi naachilia kwa Bwana huo ugonjwa ukakuisha leo, hayo mashida yakaisha na kuondoka. Lanosa kataya. Neema Mungu imeachiliwa na iko juu ya mtu hapa. Neema itendao kazi, neema itendao kazi, neema itendao kazi. Zalabates zeketeledis rakapataya oh shaladados sheledis rabades rakoboshakataya. Anaitwa Mungu wa mbinguni, anaitwa Mungu wa mbinguni. Nani ataconnect katika nguvu za Mungu? Nani ataconnect katika hii hali kwamba haitaisha kama sijahudumiwa, kwamba mkono wa Mungu hautanipita mimi, nguvu za Mungu hazitanipita mimi, lazima zinihutumie. Nitajinyenyekea na kujiachilia, nitaondoa chochote ambacho ni kizuizi ili Bwana anihudumie leo. Zamakata zamakato zakata zeketu zakapaya renosa brahina cantus lemento brahash tekia kraate zopradi monta kraash tabrahanto repente krina kosa prauta la mahanta retea zandosa kraate rando pradika kraanta ropo shoposa praaze zente kebea ranosa pateria. Umekuwa ukisikia habari mbaya, habari hiyo inabadilika, habari njema inakuja kwako. Ulikuwa unaona kushindwa, hali ya ushindi ndio hiyo inaachiliwa kwako. Zanta palezo praha zengrodi kanto praase bruta lengo sakrina kapaose praantaya lemonto pradika zento koboye labraanto kopradika zekrono mantaya lemezuta kraando. Yeye ni Mungu aliye hai, yeye ni Mungu mtendaji, yeye ni Mungu aliyejaa uwezo na nguvu, yeye ni Mungu aliye na huruma, yeye ni Mungu ambaye anasikia, yeye ni Mungu anayesema, yeye ni Mungu kabisa anatenda na kutekeleza matakwa yetu, anatekeleza yaliyotushinda, anatekeleza yale ambayo tunaona kwamba hatuwezi, anatengeneza. Oh Lord, oh Jesus, oh Jesus, oh Jesus, oh Lord. Napenda kukaa katika uwepo wa Bwana. Baba, asante. Baba, ninakutukuza. Baba, ninakuinua. Asante. Pokea sifa. Pokea sifa na utukufu milele. Thank you Jesus. Asante. Asante maana unatuhudumia. Asante Baba kwa ajili ya kila mmoja aliyoko hapa. Asante kwa ajili ya matoleo. Baba, asante kwa ajili ya nguvu zako ambazo zinatekeleza na kutenda ndani yetu. Baba, asante kwa ajili ya mioyo yetu iliyo tayari kupokea. Pokea sifa siku zote. Katika jina la Yesu tunaomba na kupokea, tuseme amen.
Amen.
Glory to God.
Glory.
Tunaweza tukaketi. Namshukuru Mungu kwa ajili yako, namshukuru Mungu kabisa kwa ajili yangu pia kwamba Baba amenilinda. Yeye ni mwema siku zote. Namshukuru kwamba Amenikirimia fursa kama hii tena kusimama mbele ya utakatifu kuwahudumia na kusema nao neno la Mungu. Namwambia Baba, asante kwamba wewe ni mwema na wewe ni mkuu katika maisha yangu. So nabariki neno lake, nabariki kazi yake, nabariki huduma yake. So kaa tayari tena tujifunze, tusikie kile Mungu anataka tusikie. Hakika maisha yetu yatabadilika. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Nikatamani wala tumekuwa na mkesha wa viongozi Friday, na nikatamani enda YouTube utafuta fundisho la mkesha wa viongozi ujifunze, itakusaidia sana. So ni bidii yako, fundisho liko tayari, liko online, unaweza kutafuta ili upakue chakula pale, utachengwa. So tunaendelea na somo letu hapa, Kuja kwake Bwana part 8b, Kuja kwake Bwana part 8b. Tunaangazia kitabu cha Kutoka baada ya kuwa tumekuwa tukiangalia kitabu cha Mwanzo. Tunaenda katika kitabu cha Kutoka na tunaenda polepole tu. Mbeleni utaona mazuri, utaelewa tunachoongelea na utaelewa nini maana ya Kutoka. Maana wewe sielewa kitabu cha Kutoka kama hakuna kitabu cha Mwanzo. Hakuna kitabu cha Mwanzo, hakuna kitabu cha Kutoka. Hakuna kitabu cha Kutoka, hakuna kitabu cha Mwanzo. Vitabu hivi vinategemeana. Kuna Kutoka, Kutoka kunasalisha Mwanzo na Mwanzo inasalisha Kutoka. So ni vitabu vinategemeana, huwezi ukakosa kuvisoma pamoja. So tunaangalia polepole. Na tumekuwa tukitembea na Mwanzo 12 1 mpaka 7. Tukaona kwamba Bwana anasema na Ibrahimu kwamba atoke katika nyumba ya baba yake, atoke katikati ya jamaa zake, atoke katikati ya taifa lake, ili aende nchi ambayo Mungu amekusudia. Sema kwamba Bwana akamwambia Ibrahimu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. So manake kuna hilo neno toka, manake kuna kitu pale toka. So tuliangalia Ibrahimu kwamba alikuwa katikati ya mataifa, walikuwa ni waabudu miungu tu. Baba yake alikuwa kuhani kabisa kule wa miungu. Na tukaangalia vile miungu inafanya kazi, kwamba miungu ilikuwa inaabudiwa. Tukaangalia Mungu wa Takoni, kuna Mungu alikuwa anaitwa Takoni, Mungu Takoni. So Takoni alikuwa anaabudiwa kabisa na Wafilisti. Na tunaona kabisa sanduku la agano likiwa linafanya vita na Takoni, na tunaona Takoni akifunjika vipande, kichwa kinafunjika, mikono, vitanga vya mikono, so anakuwa powerless. Mwisho wa siku wanaona kabisa hapa hakujakaa vizuri, wakajua kwamba Mungu wa Israeli anapigana vita dhidi yetu. Haleluya. So manake kunakuwa na vita katika ulimwengu wa roho, vita vya kiroho, kunakuwa na vita Mungu na miungu, kunakuwa na vita kabisa, kunakuwa na vita kabisa. So tukaangalia kabisa kwamba wakati unaona sanamu kama Takoni, sanamu Takoni, nyuma yake kuna miungu. Haleluya. Ile sanamu ya Takoni, kuna miungu ama jitu fulani linaitwa Takoni ambalo limetengenezewa sanamu. So nyuma ya sanamu kunakuwa na kiumbe cha kiroho. Kunakuwa na kiumbe cha kiroho. Na viumbe hivi vya kiroho vilikuwa vinaabudiwa katika mataifa, na niliend up kusema kwamba viumbe hivi vya kiroho vinatawala hata familia fulani, si ndio? Viko katika jamii za watu, viko katika jamii za watu. Ukienda Ukambani utakuta kuna limungu lao. Ukienda kwa Wakikuyu, ukienda kwa Waluhya, Luo, wana limiungu lao. Kuna lichitu ambalo linatawala yale mataifa. Na unaweza ona kunakuwa na kitu one thing in common kwenye jamii za watu. Bwana Yesu asifiwe. Kunakuwa na kitu moja ambacho kinakuwa common. Na utaelewa rahisi kwamba kuna miungu. Ndio sababu Mungu anamuita Ibrahimu kwamba kupitia Ibrahimu aweze kuwakomboa mataifa Watoke katika ibada ya sanamu, ibada ya miungu, waache katika ibada ya Mungu aliye hai, Mungu Jehova Yahweh. Amen. Glory to God. So tukasema pia kwamba hii miungu ilikuwa inaabudiwa na ilikuwa inajibu maombi yao. Tuko pamoja? Miungu ilikuwa inajibu maombi yao. Watu walikuwa wanaenda wanaabudu, wanatoa sadaka pale, na miungu inajibu, inashughulikia issues, inashughulikia wakiwa na majibu. Miungu ile ilikuwa inajibu, maana ilikuwa inafanyiwa ibada. Haleluya. Ilikuwa inaabudiwa. Ilikuwa inaabudiwa. Ilikuwa inaabudiwa. So watu waliabudu miungu, wakatoa, wakafanya ibada na wakawa wanaamini katika zile miungu, na miungu hiyo ikajibu watu kwa mambo yao na maswali waliokuwa nayo. So Mungu sasa anamwita Ibrahimu atoke katika taifa linaloabudu miungu. Mungu anamwita Ibrahimu atoke katika hilo taifa ili afanye familia mpya. Mungu anamwita Ibrahimu atoke katika mataifa, katikati ya mataifa ama kwenye taifa linaloabudu sanamu, linaloabudu miungu, ili kwamba Mungu afanye taifa mpya, afanye familia mpya, atengeneze familia, aanzishe familia mpya kupitia Ibrahimu. Au tunaweza kusema Mungu alitaka ajipatie taifa, taifa takatifu litakalomwabudu yeye. So watu wengine tunaona kwamba walikuwa wanaabudu miungu kwenye mataifa wakati ule katika ulimwengu wao, lakini Mungu akawa anatafuta mtu mmoja ili aanzishe taifa takatifu litakalomwabudu yeye. Taifa hilo liitwe kwamba ni mtumishi wa Mungu, mwana wa Mungu. Glory to God. Hallelujah. So Mungu anataka atafute taifa ambalo aliko kwenye kuabudu miungu, wawe ni wa Mungu tu, wanaomwabudu yeye. Na kupitia wao Mungu anatafuta, anaenda kuchukua Ibrahimu, kupitia Ibrahimu aanzishe, asalishe taifa, aanzishe taifa lake, taifa litakalo mwabudu yeye, ili kupitia hili taifa takatifu Mungu aweze kukomboa mataifa yote yaliyoko duniani. Glory to God. So lengo la Mungu kumuita Ibrahimu ni kwamba kupitia Ibrahimu mataifa yote yapate kutiwa chini ya nguvu za Mungu. Mataifa yote yatiwe chini ya ibada ya kiungu, ibada ya Mungu aliye hai. So lengo la kumuita Ibrahimu ni kwamba kupitia Ibrahimu kupate kuwasalisha watu watakao wamwabudu Bwana, na kupitia watu hao Mungu aweze kuwakomboa mataifa yote yakuje chini ya ibada ya Mungu aliye hai. So kuna hebu tusomee Genesis 12:1. Turudi kwenye Mwanzo 1, Mwanzo 12:1.
Mwanzo 12 mstari wa kwanza.
Yes.
Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako
Yeah. Hivyo nataka usome tu hiyo 1, eh?
na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha.
Yes. So kuna maneno ya kuzingatia kwenye Mwanzo 12:1 mpaka 7. Kuna maneno ya kuzingatia. Kuna neno land. Kuna neno land. Kiswahili anatumia neno inji. Ni neno la kuzingatia. Utanielewa ni kwa nini seme hivyo, maana mbeleni tutakuwa tukiflow. Nitakuwa nikiongelea inji, unaelewa kwa haraka. Alafu soma mstari wa 7. So ona kwenye mstari wa, andika kwamba kwenye mstari wa kwanza kuna hilo neno inji. Sasa soma mstari wa 7.
Mstari wa 7.
Yeah.
Bwana akamtokea Abrahamu akasema, uzao wako nitawapa nchi hii, naye huko akamjengea madhabahu Bwana aliyemtokea.
Ehe. Kuna neno lingine limeongezeka ambapo tunaweza tukasema ni maneno mawili, lakini la kwanza kwenye mstari wa 7 ukiangalia vizuri kuna neno inji na kuna neno lingine ni uzao, si ndio? Uzao, si ndio jameni? King James ametumia neno seed, si ndio? Seed. So kuna maneno ya kuzingatia katika mstari ama kutoka Mwanzo 12:1 mpaka 7. Maneno ya kuzingatia: uzao na neno lingine ni nchi, si ndio? Haya maneno mawili katika Biblia. Hii Biblia yako hii. Hii. Haya maneno mawili sio ya puuza. Ni vile tu haujui maana ya yale maneno. Lakini ukielewa maana ya hayo maneno, Biblia kwako inakuwa rahisi, si ndio eh? Si ndio jameni? Maana neno nchi limejaa kwa Biblia. Neno land limejaa kwa Biblia. Na ukielewa, maana watu wengi wakisoma habari ya land, nchi, wao wana pace kwenye nchi physically. Alafu wakiona uzao pia wanakuja wana paki tu na uzao wa kawaida, si ndio eh? Lakini maneno haya mawili tutayaangalia kwa makini katika somo hili na yataleta mwanga mkubwa katika maisha yetu ya kiroho. So kuna land, alafu kwenye mstari wa 7 kuna neno uzao, seed. Seed. Hivyo kuna land and seed. Seed ni uzao, land ni nchi pale. Imetumika neno nchi kwa Kiswahili. So neno uzao ni sawa na kusema mbegu. Tuko pamoja? Neno uzao ni sawa na kusema mbegu. So mahali pa uzao anaweza akatumia neno mbegu. Uwe makini tafadhali. Kan madarasa yetu ni shule kabisa. Hapa tutajifunza. Tutafanya Bible study, tunajifunza kabisa. Tunajifunza kabisa. Neno uzao ni sawa na mbegu. Sasa ni kama kusema mbegu ya Ibrahimu ama uzao wa Ibrahimu. Tuko pamoja? Anaposema uzao wako ni sana kusema mbegu yako. Glory to God. So ahadi kwa Ibrahimu, ahadi kwa Ibrahimu kuna hilo neno inji na uzao. Yaani ahadi kwa Ibrahimu inahusisha inji na uzao. Naweza kaandika hivyo. Ahadi kwa Ibrahimu inahusisha inji na uzao, seed. Land and seed. Ahadi kwa Ibrahimu inahusisha inji na uzao, si ndio? Yule amesema kitu kwamba angelijua angesema alikuwa ikulu. Unaona vile mnatufanya? Sitakaro, tutasema ni sawa tu. By the way, mara zote mimi unasema wakati Mungu anakutendea, you are be open pia kutusema kwamba Bwana ametenda, si ndio? Msifanye tu mchungaji anaendelea kuwaombea. Wakati ambapo unafanikiwa, wewe unakuwa umetulia tu yani. Kuja tuambie jameni, nimekuweko kule. Ni furaha kuu kabisa by the way, si ndio? Kama vile mama amekuwa open. Ila anasema angelijua hii mchezo mnasai. So kama mama angesema hivyo, kuna uwezekano tungekaa na ila bila kujua. Na angekuja kutuambia baadaye sana, si ndio? Baadaye. Aya. Kuna wakoma 10 na wakoma 10. Mmoja alipona, wengine walipona wakaenda, si ni kweli? Lakini mmoja alikuja kusema amepona. Ni kweli? Kama unaombewa na umepona, unakusema nimepona. Tuko pamoja? Katika kusema umepona, kuna neno lingine linaweza likaongezwa, si ndio? Ni kweli? Maana kunaweza kuwa umepona, maana si kunaweza once wakati unaombewa kunakuwa na uponyaji, si ndio? Lakini mind yako, akili zako zinaweza kukuonyesha kwamba haujapona. Tuko pamoja? So unaporudi, unapokuja kusema nimepona, mind yako itasaidiwa kuwekwa kwenye mkao wa kuonyesha kwamba hakika umepona. Tuko pamoja? So kama kulikuwa na tukutuku fulani, tu vitu bado tumeshikilia, tunaondolewa complete. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Glory to God. So ni vizuri mmemwona rais na nina imani mtamwombea kwa bidii. Amen. Muombee rais kwa bidii ili muendelee kula, tuendelee kukula matunda wote, si ndio?
Ndio jameni? Yes. Tulikuwa hapa, mtafute mkesha wa viongozi mjifunze kile tulijifunza. Tulisema kwamba maneno ya kinywa yana nguvu na ni silaha katika ulimwengu wa roho. Mara wakati mwingine mtu akiongea negative kwa maisha yako, alafu wewe unasema namwachia tu Mungu, mimi nimebarikiwa, niko ndani ya Yesu, hakuna jambo litafanyika. Chunga sana. Unahitaji kupangua silaha katika ulimwengu wa roho. Tukasema, tukapeana mfano, mtu anakuja kazini kwako, mahali unafanyia kazi, halafu anasema naona unaendelea vizuri, nimefurahi sana, naona utukufu hapa. Halafu wewe kwa sababu umejengwa katika ulimwengu wa kushindwa, umejengwa katika ulimwengu huu mbovu, halafu unafikiria ni unyenyekevu kabisa, unamjibu unamwambia, ni kung'ang'ana tu, tunang'ang'ana hapa, hata hapa hakuna kitu, hii ni shida tupu. Yaani unajiroka na kinywa chako mwenyewe. Mtu anakuambia umebarikiwa, wewe unamwambia, unatoa laana. Yaani badala kutoa baraka na wewe unatoa nini? Laana. Badala umwambia namshukuru Mungu na naomba na kupokea kwamba nina maono ya kupanua mpaka hapa hivi. Kama ni tuka unamwambia hata hapo kwa jirani akifanya tu mjeso na nataka kupanua mpaka pale. Mtu akija kwambia naona unaendelea vizuri, kazi yako inang'aa, naona nafanya mambo hapa, mwambie namshukuru Mungu sana na nina maono kwa miaka miwili mitatu mbele niwe na matuka mengine kama haya. Lakini tumejengwa katika ulimwengu wa ajabu sana. Sasa ndio hekima kabisa ya kibinadamu. Ambia bana, maisha bado tunang'ang'ana huku, biashara haiendi, yaani hata naona nikiisha. Na kweli utaisha. Hivyo hivyo tu. Unaisha hivyo hivyo tu. Tumia vizuri maneno ya kinywa chako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tamka baraka badala ya laana. Ni wangapi wana mtu akikuuliza unaendeleaje kimaisha? Naona hata nimeona kwa Facebook bana umenona. Unamwambia hata sijanona. Yaani kwako unaona ni hekima kabisa, unaona ni unyenyekevu. Sio unyenyekevu. Ukinona unasema namshukuru Mungu, nimenenepa vizuri na naamini Mungu pia kwamba naendelea kuongezeka.
Amen.
Lakini hekima ya kibinadamu inasema hii hata nakula nini ni mashida tu, nakula hewa. Yaani kama mtu akuje umeshuka nywele yako vizuri, alafu anakuambia you are so smart. Ambia unajua hata wapi kitu iko, hakuna kitu hapa. Hii hata ni kung'ang'ana tu na kujikasa. Yaani hata wacha tu. Mwambie nashukuru Mungu, utukufu kwake. Na hakika nimeng'ara. Maneno ya kinywa yana nguvu. So watu wengi wanajiroka. Watu wao wanajiroka. Na ndio sababu mtu ana hela, lakini ukisikia maneno ya kinywa chake, hata sina kakitu, maisha yamekuwa mangumu. My friend, mtafundishwa mpaka lini? I'm praying God. Wakati nitakuwa na hela, nitaambia nina hela, niko sawa na nimeshiba. Haimaanishi kwamba usinibariki. Lakini reality niseme kwamba hela siko jameni, hela saa hii siko. Na zinaendelea kukuja. Lakini una hela, lakini Bwana kwambia Haya maisha yamekuwa mazito, hata sina kakitu. Kwa benki ziko, ni mfukoni tu lakini kwa sababu haziko hapa mfukoni sasa sina hata hizo za benki zinaweza zikapotea. Zikipotea utasemaje?
Mwizi aliiba.
Kuna mtu anaweza kuwa na hela Otieno mzuri kwa sababu asiongei. Alafu anasema sina kakitu, sina. Alafu kumbe ziko mfukoni amezifunga na mshipi. Alafu anaenda choo zinaanguka kwa choo. Alafu anakuja anasema jameni njooni njooni njooni. Yaani bana kuna mashida imenipata hapa. Sasa nilikuwa na hela. Sasa ndio utatumia lugha rahisi kwamba zilikuwa sa nini, sa chama, sijui zilikuwa cha nini, lakini ni zako tu.
In fact inabaki ni wewe ulikuwa nazo.
Eh?
Inabaki ni wewe ulikuwa na pesa.
Yes. Sasa zinatambulika zimeanguka kwa choo wakati kama singeanguka hatungejua. By the way, mimi nawaambia tu kweli, wakati Mungu amekubariki, you are be open. Be open. Sema kweli, Mungu amenibariki. Watu wa Mungu, Mungu amenibariki. Kusema hivyo haimaanishi watu watakuomba hela.
Si kitu ya kwanza.
Ukweli. Unajua sasa nakwambia tumia kinywa chako. Unaposema kwa kinywa chako, hakika inatendeka hivyo, utakuwa zaidi ya vile ulivyo. Lakini unajitunisha. Eh? Maisha yamekuwa mangumu, hela zenyewe hata hazipatikani. Sasa mimi wanajiuliza tu swali, wewe ukilia na yule ambaye hana afanyeje?
Aje.
Unajua ulimwengu wetu wa leo ni kwamba hela hazitoshi. Ulimwengu wa leo, katika ulimwengu huu. Watu wana hela na wanaendelea kutafuta hela kufa na kupona. Ni vizuri kuendelea kutafuta hela kufa na kupona, lakini appreciate Mungu kwa kile ambacho uko nacho. Mwambie Bwana asante. Kama mimi nimeangalia nikaona una hela, unasema hakika Bwana ametenda. Unajua shida ambayo tuko nayo ni uchoyo. Tunakataa kusema hatuna hela kwa sababu mwingine anaweza kuja ukisema una hela alafu anakuambia unajua nilikuwa na shida, nilikuwa tu naomba unisaidie na ngiri 10. Sasa unasema sasa hicho ndio watu wanaokopa sana. Na nikasema siku moja kwamba wewe unataka uwe suluhisho kwa watu ama unataka usiwe suluhisho kwa watu.
Yes.
Kama unaona watu wanakusumbua kwa sababu wanataka hela zako. Kama so maana yule ambaye asumbuliwi ni kwamba hana hela. Huo tu ndio ukweli. Mtu ambaye hana hela huwa asumbuliwi.
Na watu hawezi mkaribia.
Ya, ukaribiwi, hata kupigiwa tu simu.
Aki
Unakwanga mtu wa nyuma. Ukumbukwangu. Yes.
Lakini pesa ikiwa,
Ukiwa na pesa marafiki ni
So, yeah, ukiwa na pesa urafiki ni mwingi. To please call me hatukosi, to message twa salamu hatukosi.
Ma high five.
lakini zitaisha
My fi. Lakini sasa swali linabaki, huyu ambaye hana atafutwi ako loneliness. Na wewe watu wamejaa wamekuzunguka wanataka msaada.
uko na pesa.
So wewe unataka pande gani?
Hii pande hakuna watu.
Hata watu wanataka tu kwenye hakuna watu, kwamba asisumbuliwe. Maana kama hutaki usisumbuliwe,
Inamaanisha ukose hiyo pesa.
ukose nini?
Hela.
Hela. Pale kama angekuwa ni Mungu anayepatia watu hela, mimi ningesema Mungu kamnyang'anye huyu, wacha tumjaribu huyu kidogo tuone. Alafu ukae kwenye kiatu cha kukosa, uone yule mwingine vile huwa anasikia bila hata watu kumsalamia.
Lakini pastor, unajua watu wengine wako kama wana hela mingi, huwezi ukajua huyo mtu vizuri. Lakini wakati akishika hela mzuri sasa ndio unajuanga huyu ndio nani. Lakini kama hana hii pande ya loneliness, anakuwa mhumble, anakuwa msmart sana, juana.
Obvious hela lazima zikuweke kwenye kiwango fulani, si ndio?
Lakini pastor, mpaka ukanyage kweli.
Automatic. Automatic.
Ah? Paka?
Yaani unakuwa na hela, unakuwa na hela mpaka unakuwa na ile kiburi cha
Sisi hatuongelei kiburi.
na wewe tu anafanya hivyo pastor.
Hatuongelei kiburi, tunaongelea to be humble na kuwa tayari kuwa msaada kwa watu, si ndio eh?
Unaona kitu kingine ni kwamba unaona ule mtu hana pesa ndio anaonanga yule mwenye ako na
Eh. Eh.
Ukiwa na pesa hutaona huyo mwenzako ako na.
Tena sinaona pia pia inawezekana kila ila ni amesema ni sawa na mtu amenunua ufa yake.
Wakiweka juu.
Unasikia mabati ngurr, ngurr, ngurr.
Unasikia vibaya.
Unasikianga vibaya na kusema ana kiburi, sijui.
Lakini ukiwa nayo hata
Unaweka.
Kwanza ikinunuliwa ikiwa mpya, anaweka sauti.
Yes. So wakati mwingine ukweli kwamba anaweza kuwa hana chochote kwa moyo wake, ya ana enjoy music yake na anafurahia,
Anakukasirisha. Lakini
Hana nia mbaya.
ya hana nia, exactly, hana nia mbaya. Lakini ukweli ni kwamba mwingine ataonaje?
ataona anakuwa
Fulani ana nia mbaya sana, ana kiburi. Lakini siku na wewe utanunua pap, wote mtatembelea tu level moja, ndio utakuta kumbe hakuanga na kiburi.
Yeah. Anataka tu kuenjoy.
Ni utamu wa muziki.
hata itakubua
Mimi nilikuwa naimbisha ngoma Matthew, si kiburi, nilikuwa napenda tu ngoma. So by the way, watu walikuwa wanaona kwamba niko mbaya sana ya.
Kiburi.
Niko mbaya sana. Lakini kuna jamaa mwingine kwa plot na alikuwa na amplifier nyingine ama hizi za charge, hizi mixer na speaker kubwa kama hii. Sasa anaimbisha sana karibu na kwenye nimekaa na nyumba za mabati tumepakana hivi. Nikaanza kuona ana kiburi. Sasa unajua sikumbuki kwamba na mimi huwa nawasumbua. Nilileta shida. Sasa jambo lililompata huyo jamaa ubaya ni kwamba nilikuwa nimeokoka. Na kwa sababu nilikuwa nimeokoka nikatumia maneno ya wokovu.
maneno
Nikaingia kwa ofisi ya juu,
ukachoma.
nikazima hiyo redio. Uliza mama, ilichomeka, akapeleka kwa fundi ikashindikana kutengenezwa. Kukawa kuko cool, kelele hakuna. Hiyo ndivyo tofauti. Lakini pia kila mama amesema ni true. Watu wengine huwa wanakuwa na hisia tofauti, si ndio? Lakini ni vizuri usiwe na hisia tofauti, kuwa na hisia za kiungu tu siku zote. Amen. Glory to God. So Mungu awabariki sana, watende mema.
Amen.
Mungu awabariki. Aweke kwenye viti. Si ndio eh? Upate hela za kwako ziwekwe mfukoni, si ndio? Pale Mungu awabariki na hela.
Amen.
Niliwaambia kitu cha kwanza mwanaume, kitu cha kwanza ni ministry, cha pili kutafuta hela, cha tatu ni kupenda mke wako. Oh, nilisema hivyo?
Yes.
Tuanze tena. Wase mpo? Kitu cha kwanza huduma, cha pili kutafuta, cha tatu
Ministry.
Hawasemi na nguvu.
Hawasemi,
kama hawapo.
hawako hawa.
Maana nikasema hivi, kwa nini nikasema kwa nini kupenda mke kimekuja cha tatu? Kwa sababu huwezi penda vizuri kama una wasema hawako.
Tuko.
Huwezi penda vizuri kama una.
Kama huna pesa.
Eh? Mazi ya what? Wanataka uongee imani bwana. Speak faith. Unatamka kwa sababu siku inakuja, si ndio?
Hata kusema
Ama anatamka kwa sababu siku inakuja mbele yake, si ndio? Atakuwa anakumbuka kwamba haya maneno nilitamka na kinywa changu.
utakuwa Paulo hapa, utakuwa Paulo no Paulo.
Yeah. Kwa sababu huwezi penda vizuri kama huna hela.
Ni ukweli.
So unaombaje? Baba akusaidie upende sana ministry, alafu akupee hela nyingi. Si tu hela, hela nyingi. Alafu upende mke wako kweli kweli. Amen. Wamama wanafurahi hapo sana.
Nawapenda sana.
Na ndio sababu nikasema wakati mama amenuna, hata kama umemkwarusaje, yaani kuleta tu mambo ya kwa urahisi, unakuja unamwambia, hebu acha tuseme tu kweli, umemkwarusa mama vizuri, alafu kuja na kapasha kadhaa 10, alafu mwekee kwa mkono, mwambie mama, uende uangalie nywele yako, Alafu pia unaweza nunua na kiatu. Yaani si budget ya nyumba hiyo. Ni budget tu ya mwili wake. Alafu angalie.
Mwambie ya kuchoma kanyama.
Ah, hiyo sio
Makasiriko inaisha. Yaani atakufanyia kitu hajawahi kukufanyia kwa hiyo nyumba.
Makasiriko itaisha automatic.
Kabisa. Hata saa ile utatoka ukirudi, utaona anakukaribisha, viatu inatolewa, inawekwa mahali pake. So wasee, Mungu atupe nini? Hela nyingi, si ndio?
Tupateni tu hela.
Oh, tupe hela nyingi Bwana. Mungu atuone kabisa jameni, si ndio eh? Eh? Lakini mama amenuna. Alafu mfuko imekauka. Alafu mama anaenda kwa side mirror anajiangalia, anaona nywele yake, alafu anakuangalia. Oh, makasiriko inaongezeka tu.
Iko na matuta tatu.
Matuta? Hapana.
Unasikia kumunyonga.
True.
Unanyonga huyo mtu bana.
Oh, Mungu atuangalie na aturehemu jameni.
Anakukasirisha na wewe mwenyewe ukijiangalia unaona huko sawa.
Eh?
Anakukasirisha na wewe mwenyewe ukijiangalia unaona
Yaani hata sasa ukijaribu kupembeleza yeye utaona kabisa huu moyo unang'ang'ana kunipenda tu.
haiwezi. Haiwezi.
Tumecheka vitu kidogo, acha tuendelee. Woo. So, Hey. So kuna tumesema katika hati ya Mungu inahusisha uzao na nini? Uzao na nchi. Inahusisha uzao na nchi. Uzao na nchi. Kuna land and seed. Mbegu au uzao wa Ibrahim. So ahadi kwa Ibrahim inahusisha nchi na uzao. Soma verse 2 na verse 3 ya Mwanzo 12.
Mstari wa pili, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako.
So ona, kuna kitu nataka uwe ukiangalia mara nyingi kuhusiana na ahadi ya Mungu kwa Ibrahim. Sana sana utasikia inaongelea Ibrahimu kusitishwa, Ibrahimu kuwa taifa kubwa. So inaonyesha Ibrahimu kukuzwa na kuwa taifa kubwa, inaonekana ni neno la Mungu kwa Ibrahimu. Ni ahadi ya Mungu kwa Ibrahimu. Anasema, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. So hapa anaonyesha neno baraka tulisema, anaposema acha niangalie hapo, anaposema hivi number 2, anaposema na kukubariki ili na yeye awe baraka. So anabarikiwa na yeye awe baraka. Neno baraka tukasema ni kukaribishwa, kwamba Mungu anasema ahadi ya Mungu kwa Ibrahimu kwamba ni kumkaribisha katika mpango wake. Baada ya kumkaribisha na Ibrahimu kuwa baraka, manake ni kwamba na yeye awakaribisha watu wengine. Ndio nikasema Ibrahimu ameitwa ili kupitia yeye Ibrahim mataifa yote yapate kuwa chini ama kutiwa chini ya ibada ya Mungu aliye hai. Amen. Verse 3 nasemaje? Soma.
Mstari wa 3, nami nitawabariki wakubarikiao.
So inamaanisha kwamba Mungu atawakubali. Anaposema nitawabariki, anamaanisha nitawakubali, nitawakaribisha hao waliokukaribisha wewe, hao waliokukubali wewe. Ehe.
Anasema naye akulaanie nitamlaani,
So inamaanisha ukikataa Ibrahim na wewe laana hapo ni kukataliwa. So Mungu atakukataa. Yes. Ehe.
anasema na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa.
Kuna hilo neno katika wewe. Si kama umeliona. Mtu angalia kwa Biblia yako hilo neno katika wewe. Katika wewe. Kuna neno katika wewe. KJV ametumia. Nisomeni kwa KJV. In thee. Yes. In thee. Hili neno katika wewe linaongelea kurejelea uzao wa Ibrahim. Katika wewe anaongelea uzao wa Ibrahim. Anaongelea uzao wa Ibrahim. Anasema katika wewe.
Anasemaje? Hilo neno liko wapi jameni? Verse 3. Anasema nami nitawabariki wakubarikio, na kulaanie nitamlaani. Yeah, ndio hilo neno katika wewe. So anamaanisha anaongelea ama anarejelea uzao wake, uzao wa Ibrahim. Yaani anamaanisha katika uzao wako, katika uzao wako. Hicho ndio anamaanisha katika uzao wako. Anasema katika wewe, na katika wewe jamaa zote, jamaa zote, katika uzao wako jamaa zote. Niliwaambia Mungu anamuita Ibrahim, tunakuja Isaka, tunakuja Yakobo, tunakuja Israeli, taifa la Israeli, watoto wa Yakobo. Watoto wa Yakobo, manake lengo la Mungu kwa watoto wa Yakobo ni kwamba katika wewe, katika wewe, katika uzao wa Ibrahim, katika nyinyi Yakobo, watoto wa